Ziwa Victoria, moja ya kiungo muhimu katika sekta ya utalii kanda ya Ziwa, kwa mwaka huu limeandika historia mpya baada ya kina cha maji kuongezeka na kusababisha athari kwa waliojenga karibu na ziwa hilo.
Kama watu wakazi 200 na kitu, 250 na kitu wameathirika, na ni kwamba ni nyumba karibu 47 zimeshaathirika na maji.
Wanasema maji hayana macho, yamezingira pia eneo nyeti la hifadhi ya utalii ya kisiwa cha Saanane.
Kama hii gati mnavyoiona hapa imefunikwa, lakini kwa upande wa utalii ni kama adventure, kwa sababu wageni wakija wanafurahia, wanatafuta historia ya maji, kwa nini gati iko juu, nyingine imezama. Kwa hiyo kwa upande wetu ni fursa ya utalii.
Naam, huenda ikawa ni fursa zaidi, maana msimu wa utalii ndio huo unawadia. Lakini muhimu ni maeneo ya kulala hao watalii, maana hata hoteli nazo zimekumbwa na kadhia.
Vyumba vingi hivi vya huku viliingiliwa na maji. Kwa hiyo kuingiliwa na maji huku kumesababisha na vitu vingine, kwa mfano vitu vya mbao vile kuanza kuharibika. Kwa hiyo ukizingatia hiyo ni hasara kubwa sana ambayo tumeipoteza.
Achilia mbali hoteli ya Tilapia, hata hapa Malaika pameguswa na maji.
Tokea mafuriko makubwa sana hapa, sijui ziwa lilichafuka vibaya sana, maji yakaweza kupanda mpaka huku juu.
Lakini kinachoonekana hapa ni vita ya maji na teknolojia. Wamiliki wa hoteli wanapambana si tu kuyakinga maji kwa zege, bali pia kuyarejesha mazingira katika hali ya kuwalaki tena watalii.
Kama unavyoona tunaweka kokoto, moramu, mchanga na pia ujenzi huo wa zege ambao kama unavyoona unaoendelea. At least kidogo tuweze kuwa juu ya level ya ziwa.
Maji yameshuka na tumeweza kumanage, na tarehe 1 Julai tunategemea kufungua hoteli yetu.